Kuri ira twitaga development agenda kuri mwiki wa kura wa mlima.
Ile swali umeuliza ndio ilifanya nikuje hapa Mount Kenya East. Mimi naona hatari mbele, kwa sababu hizo siku unataja nilikuweko. Mimi nilikuwa kwa serikali ya Moi, na ile maneno ninaona ni ile ilikuweko wakati ya serikali ya Moi ya kugawanya mlima. Kulianzisha kampeni hapo ya kugawanya hii mlima na kikaunti, tukaanza kusikia siasa, oh, ya Kiambu walikuwa na rais mara mbili, watu ya Nyeri walikuwa na rais, sasa ni wakati ya Murang'a. Wengine wanasema sasa ni wakati ya Meru. Sasa hiyo siasa ndio nikaanza kusema hapana, na ndio uliona nilianza kampeni ya kusema mlima isigawanyike, kwa sababu niliona hatari. Umesema vizuri sana, wakati ya Moi tuligawanywa vibaya na tulipata shida mingi sana, kwa sababu tulikaa kwa upinzani, na ni vile umesema 1992 watu ya Murang'a wakasimamisha Kenneth Matiba, akapigiwa kura na watu ya Murang'a, watu ya Kiambu na watu ya Nairobi. Watu ya Nyeri wakasimamisha Mwai, akapigiwa kura na watu ya Laikipia, Nyeri, Kirinyaga, Embu, Meru, Tharaka Nithi. Kibaki akapata 1.1 million votes, Matiba akapata 1.4. Ukilinganisha hiyo inakuwa 2.5. Moi akapata 1.9. Tukaketi nje na tulikuwa na kura za kutosha kupata serikali, tukakaa nje. Saa hii nimeona hii mpango ya kugawanya Mount Kenya East na West, nimeona hiyo mpango ile ilikuwekwa wakati ya Moi na nimeiona vizuri sana, na ndio hiyo mpango. Na wacha niambie watu wetu wa Meru, Tharaka Nithi na Embu, tukiangukia hiyo mtego, serikali mtakuwa mkionea, sababu tutaingia kwa hiyo mtego tena. Na unajua tangu 1997 tukaanguka mara ya pili, 2002 tukaerevuka, hatujagawanyika, na ndio 2002 tukaingiza Mwai Kibaki, 2007 tukarudisha Mwai Kibaki, 2013 tukaingiza Uhuru Kenyatta, 2017 tukaingiza Uhuru Kenyatta, 2022 tukishikana tukapiga 87% kura za Mlima Kenya. Tukikubali kuingia kwa hiyo mtego, tugawanywe, tudanganywe, ati nyinyi ni East, nyinyi ni West, ati nyinyi mtembee pande yenu na nyinyi mtembee pande yenu. Mwambia watu wetu ya kwamba umoja ni nguvu. Kama ile maendeleo tunataka haifiki saa ile tumeungana kama mlima, na tukigawanyika, tutatoa wapi bargaining power ya kwenda kukaa kwa meza na kusema sisi tuko hapa? Kwa sababu mkiwa wengi mnakuwa na bargaining power. Kwa nini President William Ruto alinipatia kuwa deputy president? Kwa nini hakutoa pahali ingine? Alitoa hapa, alikuwa na haja na kura zetu. Hiyo ndio ukweli. Zetu hangeniteua, hakuniteua ati kwa sababu mimi ni mrefu, ni ongea Kizungu. Hapana, alipiga hesabu ya siasa akaona ndio afaulu kama rais anahitaji kura za Mlima Kenya kutoka Mlima Kenya, ndio watu ya Mlima Kenya wajue wako ndani ya hiyo serikali, wakienda kupiga kura wanajua wako ndani na wamesimamiwa, itakuwa sawa. Sasa tukigawanyika tukue east and west, kwa hesabu ambayo itakuja mwaka tutakuwa wengine watajipanga bila sisi, kwa sababu sisi tuko pande hii, wengine iko pande hii. Kwa hivyo mimi nasema serikali kwa miaka ijayo tukae tukiwa kitu kimoja. Na mimi nikisikiza raia, kwa sababu nimewauliza jana, hawataki kwa hapa kwa viongozi tuna nchi wa kawaida, Mumeru, Mtharaka, Mwembu, Mbere, Munithi, wanaelewa maana ya umoja, maana ya kukaa tukiwa kitu kimoja. Isitoshe, historia yetu sisi ni watu moja, hakuna siku tumegawanyika hata siku moja. Historia yetu ni sisi ni kitu kimoja, na Wameru na Wakikuyu na Waembu na Wabere na Watharaka tumekuwa kitu kimoja tangu zamani. Ni nini hii imekuja kusema sasa tugawanye? Ni nini imekuja hapa katikati kusema ati sasa tukosane, ati watu ya East waende kivyao, ati watu ya West waende kivyao? Nilisikia huyu mheshimiwa moja akisema, oh, tunataka tugawanyike kwa sababu Gachagua anaongea mambo ya kahawa, majani chai na maziwa na Embu hakuna. Sasa nikauliza hiyo mjumbe, Yeye anatembeaga wapi? Embu ndio iko majani chai ya kutosha huko Manyatta na Runyenjes. Kahawa ile nzuri sana iko Embu. Na sasa mimi nasikia mheshimiwa akipeana, aliulizwa kwa radio, kwa TV, kwa Citizen, akaulizwa wewe, hii maneno ya kusema East itoke kwa West, what is the reason? Eh? Na kwa sababu ni siasa tu, ni kitu hata hajafikiria. Akasema bana, unajua sasa Gachagua tunataka mtu mwingine ya kutuongelelesha mambo yetu, kwa sababu yeye anaongea mambo ya chai, mambo ya kahawa, mambo ya maziwa. Na Mount Kenya East hakuna maziwa, hakuna machai, hakuna kahawa, iko dengu peke yake na kondoo. Sasa hapa Meru maziwa katika Kenya, Meru Dairy Farmers Cooperative Society inatoa 500,000 liters ya maziwa kila siku, ndio namba moja katika Kenya. Sasa ukisikia kiongozi amechaguliwa na watu akisema ati Mount Kenya East hakuna kahawa, hakuna majani chai, hakuna maziwa, na sasa huyu ndio kiongozi anataka kuambia watu ati kuna pahali anaweza waelekeza, na mwenyewe hata haelewi Mount Kenya East economy yake inakaa.